Wewe pesa uweka hapa, sema kwa sababu unajua hakuna atakao kufungua hapa, safe pesa zangu hapa hakuna atakao kuzigusa, kwa sababu mswahafu hakuna ugusao. Ramadhani ukija nazitoa, lakini ukiziweka pesa nje ya Ramadhani kwenye mswahafu, haswa siku hizi kuna na watu wana kisingizio kwambia, ukimuuliza bosi, wewe nyumbani una mswahafu? Ah, siku hizi mswahafu kwa kwenye simu. Mwambie hebu nifungulie kwenye simu yako, mwambie sija download. Hata simu yake pia haina mswahafu. La haula wala quwwata. Sasa Ramadhani sisi tuna matayarisho yake, lakini hebu niambieni kweli, ushaona katika miji yetu ya Kiswahili kuna matayarisho ya hizi siku 10 za mfungo tatu? Kuna watu wameanza harakati madarasa siku 10 hizi, kuhimiza himiza himiza siku 10, haraka haraka za kidini, kwa sababu angalia Mtume swalla sallam asema hakuna siku Mwenyezi Mungu anapenda kufanywa ibada, kufanywa mema zaidi kuliko hata inashinda Ramadhani. Adham ni kubwa zaidi, ni tukufu zaidi. Ahabu, hii ndo kali, anapenda zaidi Mwenyezi Mungu kuona watu wanafanya mema kushinda hizi siku 10. Sasa akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutuacha hapo tu, akatwambia fa akthiru fihinna, fanyeni wingi zaidi siku hizi 10, minatahlili la ilaha illallah, tulete la ilaha illallah kwa wingi. Na hapa nakupa nukta kabisa. Wakati Mtume swalla sallam anazungumza na wengi, manake na nyinyi fanyeni kwa wingi. Kivipi? Wajua amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika. Fasalli ni swalini au swali wewe? Naomba jibu. Fasalli, swali ni wewe au ni nyinyi? Mungu anamwambia fasalli li rabbika, wewe mswalie kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na wewe uchinje. Ni mmoja ni wingi? Mbona sote twaswali? Sasa uone Mungu akiamrisha mmoja, atakiwa kila mmoja afanye, lakini yatakiwa ufanye hata kama utakuwa peke yako, fanya. Lengo ni kufanya nini? Ni kufanya. Lakini anaposema kwa wingi, anapendekeza tufanye kwa hamuja hivi nini hivi, kwa pamoja. Santa, sijui umenielewa hapa. Mwenyezi Mungu kwenye inna atainaka al-kauthar anasema faswali, swali wewe. Ili anaswali mtume peke yake au na sisi tunaswali? Mungu amesema swali wewe, chinja wewe, mbona sote twachinja? Yeye alichinja na sisi twachinja. Lengo ni kuchinja. Hata kama utafanya peke yako, utachinja peke yako, chinja. Hata utaswali peke yako, swali. Lakini inapokuja fanyeni, maana yake Mungu anataka, anapendekeza tufanye kwa pamoja. Yafaa kufanya kwa pamoja. We Mungu alikuambia fanyeni pamoja, alikuambia fanya peke yako? Tuko angalia Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasemaje ile aya, wala ta'du ainaka anhum turid wasbir nafsaka, subiri nafsi yako, ma'alladhina, sio ma'alladhi, ma'alladhina, yule ambaye kwamba, ma'alladhina, na wale ambao kwamba, wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani? Yaduuna rabbahum, kazi yao ni kumuomba. Mungu angeweza kusema anamuomba, kana anayemuomba, lakini Mungu amwambia kana wanaomuomba, manake walikimuomba kwa nani? Kwa pamoja. Yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi, lengo lao yuriduna. Kisha akamwambia wala ta'du ainaka anhum, jito lako lisiondoke na watu hao, manake wanakaa pamoja yafaa kumtaja Mungu kwa pamoja, yafaa kutukanana kwa pamoja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina. Mungu angesema mswalie, mswalieni, maanake mkiswalia swaliani kwa utaka dalili tu, faa kutajua uleta dua kwa pamoja.
Kila mahala pa kutaja Mwenyezi Mungu akanena, amenenaje? Fadhkuruni, sio fadhkurni, fadhkuru, nitaja au nitajeni. Kwani Mungu angesema nitaja, ingekuwa mwingine hafai? Ingekuwa kila mmoja hafaa kumtaja ki yeye, lakini nitajeni, maana yake mkitaja tajani kwa pamoja. Kwa sababu gani? Wajua kwa nini tutatakiwa sana tu kutaja Mwenyezi Mungu, kuomba kwa pamoja? Kuna wengine hawajui kutaja vizuri. Sasa akikosea yule alopata atamsaidia na yeye. Sijui umenifahamu? Wakati tunapotaja sote hapa, sote tutasema Allah Allah. Mwingine hii Allah hawezi kuitamka vizuri, akiitaja makosa itamsaidia yako wewe iliyokuwa sawa, kwa sababu amekaa na wanaotaja pamoja. Waswahili kuambia samaki akiharibika huharibika wote. Sasa nakiwa hawa amemta, kuna watatu hapa ndo wanataja vizuri na wale wengine. Na hii ndio utaona hikma ya swala ya jamaa. Wametuambia kwamba imekuja hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtuma malaika, mwangalie yule imamu ana khushui, ana hudhurul qalb, yani moyo wake uko sawa kwangu mimi, amehudhuria. Ule imamu akionekana yuko perfect. Na ndio mimi kawa nasema kule kwetu siku zote, kaambia jamanini, msinione mimi naswalisha mkaona napenda. Wallahi natamani mtu anambie niatie mimi. Ni jukumu kuswalisha. Hichi kibula cha shinda State House ya. Akionekana imamu ayuwaswali na fikra zake ziko nyumbani, fikra zake sijui ziko wapi, fikra zake zingine. Sisi bwana yake uenda nyumbani nana kakukoma hapa, ukae msikitini wewe basi tu. Siku nyingine rakaa ukazifanya tatu, siku nyingine rakaa ukazifanya tano. Ya akhi, matatizo. Sasa wewe taka ukiingia kibulani, umeingia huna fikra, huna mawazo ila kibula. Si binadamu, hatujaumbwa kamilifu. Sasa tukionekana maimamu hatuko sawa sawa, Mwenyezi Mungu humwambia yule malaika, angalia kwenye safu ya kwanza kuna angalau yoyote yuko sawa? Kiangaliwa na wote, huyu fikiria kule, huyu fikiria lile, huyu fikiria lile. Na siku hizi tumekuwa na mitihani, wengine ufikiria mpaka hiyo timu yangu itashinda au haishindi, mpaka ndani ya swala. Hasa akiona ile fulana, mtu ameona fulana ya timu fulani, leo wasije wakatupiga hawa. Subhanallah. Miskini alikuwa amesahau kuingia msikitini, apambana na fulana ya timu fulani, leo sisi twacheza. Haya. Meangaliwa safu ya kwanza wote hakuna, safu ya pili hakuna, safu ya hawewa, safu ya nyuma nyuma hawa si ndio wenyewe hamna kitu. Mwenyezi Mungu mwambia wale malaika basi watakabali, kwa sababu wote wamekuwa kitu kimoja. Sasa Mwenyezi Mtume atuambia faakthiru, fanyeni wengi, fihinna, katika hizo masiku, mina tahlili la ilaha illa Allah watakbiri Allahu akbar watahmidi watasbihi. Ndio wanazuoni wakatuwekea subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwanza wajua sisi kuna jambo moja hatuelewi, ni sunna. Mwezi ukionekana zile takbira zaidi zaanza, zile takbira zaidi zaanza kuanzia mwezi kwanza, ule mwezi ukiandama tu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mpaka tumalize ayamu tashriki. Zile zaanza kuanzia mwanzo wa fungo tatu, lakini ukianza siku zile zaidi mambo kazi wameanza hao. La haula wala quwwata illa billah. Lakini yatakiwa watu wakimaliza, wakikaa wakizungumza, wakimaliza, manake kuna takbira ni ziko aina mbili, kuna takbiri mutlaq na mursal. Takbira ya Idi ya mfungo tatu yashindwa na ubora na takbira ya Idi ya mfungo kwanza, kwa sababu takbira ya Idi ya mfungo kwanza imekuja kwa nasi ya Qur'ani, si ndio? Walitukmilul iddata walitukabbiru llaha, wana ile takbira ya Idi ya mfungo kwanza. Lakini swala ya Idi ya mfungo tatu ni bora kuliko swala ya Idi kama swala, kwa sababu swala ya Idi ya mfungo tatu nayo imekuja katika nasi ya Qur'ani, fasalli li rabbika, swali uchinje. Hii ni swala ina thawabu zaidi, lakini takbira. Lakini sasa Idi ya mfungo tatu takbira ambazo kwamba ni mursal ni fupi. Mursal ni ipi? Mursal ni ile Njiani, mkitembea, sokoni, dukani, ukiingia Allahu akbar Allah, hizi zaitwa mursal. Muqayyad ni zile zinaokuja baada ya swala, kila mkimaliza swala Allahu akbar Allahu akbar, zile zaitwa muqayyad baada ya.